Lakini yote haya ni kwa sababu wateja wetu wanatuambia, bwana, tunafikiri mngefanya hivi ingekuwa bora zaidi, tunafikiri mngefanya hivi ingekuwa bora zaidi. Sasa siku ya leo ni mwendelezo wa vitu ambavyo tumeanza kuvifanya kwa muda mrefu, lakini kwa kiasi kikubwa nataka nirudisha nyuma tulipokutana mara kabla ya kukutana cha kuzindua msimu mpya wa soka wa Ulaya, bampa to bampa ya juzi, tulikutana wakati wa Euro. Wakati wa Euro tukiwa hapa hapa tulitangaza kwamba ile Euro 2024 itapatikana kwenye vifurushi vyote, na kuna watu waliona kama haiwezekani, yani hata mimi nalipa kifurushi cha bomba cha shilingi 25,000, mimi nalipa sijui cha poa cha shilingi 10,000, family 37,000. Kweli ni hivyo, lakini kweli tulideliver, tukaonyesha mechi zote 51 kama tulivyosema, na wateja wetu wakawa wamefurahi sana. Sasa leo hii katika mwendelezo ule ule ndio tunakuja na hii kampeni yetu mpya ya kurudi kwa wateja wetu na kuwaambia tumewasikiliza. Kwa hiyo yale mambo yao waliokuwa wanatushauri ambayo yana make business sense, tumewasikiliza na tumeyafanyia kazi. Tulianza na Euro tukaiweka kwenye vifurushi vyote na watu wakafurahi. Ilipofika kipindi cha kuzindua msimu, mara ya mwisho tulipokutana hapa, tukatangaza pia kwamba sasa dikoda yetu tumewasikiliza wale waliokuwa wanasema bwana, mimi siwezi kununua kwa sababu bado naona ni pesa nyingi. Tukatangaza bei ya shilingi 29,000 kwa dikoda, bei ambayo inaendelea mpaka sasa. Dikoda zetu, dikoda pekee kwa mtu ambaye hana shilingi 29,000 tu. Yule ambaye anahitaji na dishi shilingi 49,000. Bado ni bei ambayo kusema kweli watu wengi tunapata feedback, wanafurahi sana, wanafurahi, na sasa hakuna sababu ya mtu kutokuwa na dikoda ya DSTV. Lakini tukasema tulipofungua msimu kwamba hata hizo ligi zile utaziona kwenye package zote, yani kila mtu ataweza kuona kutokana na ile package yake ambayo ameichagua. Sasa leo tuna mambo tena mengine ambayo ni katika mwendelezo huo wa kusema tumewasikiliza wateja wetu. Leo tunakuja kuwaambia na tunaomba mtusaidie kuifikisha habari hii kwamba channel zaidi ya 15 ambazo zilikuwa kwenye vifurushi vya juu tumezishusha chini. Kwanza hilo naomba makofi. Kifurushi chetu cha Compact ambacho ndio kina mambo ya Premier League na vurugu zote za sports zile, chenye chaneli zisizopungua 130. Leo hii tunatangaza tumetoa channel zilizokuwa package za juu huko kwenye Compact Plus, huko kwenye mapremium, tumeziongeza pale kwenye Compact channel 7 zaidi, lakini bei ile ile. Hakutokuwa na ongezeko la bei, mtu ataendelea kulipa bei yake ile ile ya Compact na atapata channel 7 zaidi. Mtu anaweza akajiuliza sasa channel gani hizo? Labda pengine mmetupa magumashi unga unga. Kuna channel, hakuna watu wengi ambao wanaangalia TV kusema kweli. Hakuna mtu asiyejua Discovery Channel. Discovery Channel napendwa sana sana sana. Nilikuwa namuuliza Noeli aniambie hivi kumbukumbu yako kwa mfano kwenye Discovery Channel ni kitu gani? Akanikumbusha mle ndani kuna program ambayo inaitwa How Is It Made. Kwa pale wanaweza kukupa vidocumentary vya kuambia hata siku jinsi hii kamera ilivyotengenezwa. Gibbs alisema kalamu ilivyotengeneza, sometimes unakuta madaraja yalivyojengwa. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo unapata kwenye Discovery Channel. Sasa inatoka juu inakwenda kwenye kifurushi cha Compact. Lakini kuna Bloomberg. Bloomberg kwa watu wanaofuatilia mambo ya biashara na nini ni news, lakini news ambazo zitakueleza mambo ya exchange rate, uchumi wa wapi umeshuka, wapi kunaendelea na kila kitu. Na kuna watu walikuwa wanaitaka sana hii. Kwa hiyo tumewaambia leo, tumewasikiliza, tumeishusha chini. Lakini kuna CNBC News, nayo ni channel kubwa sana, tumeishusha chini. Kuna Sky News, nafikiri watu wote wanaifahamu, ilikuwa juu, nayo tumeishusha chini. Lakini pia tumewapatia Mnet Movies 3. Mnet Movies 3 hapa kuna mamovie ya kufa mtu yale international. Kwa hiyo wateja wetu sasa kwa bei ile ile tumewasikiliza, wataendelea kufurahia vitu wanavyovipenda kama ambavyo wamesuggest kwenye vifurushi vyao. Kwenye package ya Shangwe pale napo kama nilivyosema tumeongeza channel 4. Kwa hiyo kuna Studio Universal ambayo ina international movies, kuna Sky News, actually Sky News iko hapa, imeshuka zaidi kwenye Shangwe. Alafu kuna Rock ambayo ina West African movies. Najua kuna watu wanapenda sana movies za Nigeria huko Ghana, utazipata hapa. Lakini kuna channel nyingine ambayo ilikuwa juu, ilikuwa compact kule, ni ya jirani zetu Kenya hapa, Maisha Magic Plus. Maisha Magic Plus ina series nzuri sana. Mimi series ninayoiangalia sasa hivi nyumbani kwangu kila nikienda inaitwa Zari, ambayo yani ile siwezi kuitoa maana pale mke wangu ataniua jinsi ambavyo naipenda. Iko compact siku zote, lakini sasa inashuka mpaka inakwenda kwenye Shangwe kwa hapa kwetu. Lakini tuna kifurushi cha Bomba. Bomba hapa ndio kuna kina Maisha Magic Bongo, na ndio watu wengi wanapenda. Of course kuna football hapa pia unapata at least game kadhaa, lakini sasa unaenda kupata Movie Room, ambao hapa Movie Room hii nayo ina blockbuster international movies zitapatikana hapa. Lakini unaenda kupata Nat Geo. Nat Geo au National Geographic Channel, hii huwa ina documentaries nao. Documentaries nyingi za hapa unakuta ni zile pia za mafundisho, formation ya maziwa, glaciation, mambo kadha wa kadha ambayo yamefanyiwa utafiti lakini yapo kwenye documentary form. Lakini pia imeongezeka channel ya Variety 4, Super Sport Variety 4. Na mtu anaweza kujiuliza hii na nini? Kitu kikubwa hapa ni kwamba ile Serie A sasa inaenda kupatikana kwenye channel ya Bomba pamoja na EPL pamoja na La Liga. Kwa hiyo kwa kifupi sisi tuna furaha kubwa sana. Na mwisho kifurushi kile cha poa cha shilingi 10,000. Zamani ilikuwa unasema bana, nimerudi nyumbani nimekuta DSTV imekatika lakini sina kitu. Siku hizi mtu hawezi kusema hivyo kwa sababu anaona aibu kwamba bana wewe huna kitu vipi, si ulipe tu hata 10,000 hapo utajipatia. Na Bomba tumesema na ziko channel zaidi ya 40. Sasa iweje wewe unasema huna TV? Tumeiongezea nao, na tulichoiongezea tumeongeza channel inaitwa Kicks. Kwa wale wanaopenda martial arts au kung fu, pale ndio nyumbani kwake. Na hichi kilikuwa ni kilio cha muda mrefu, nafikiri zaidi ya miaka 3. Watu wamekuwa wakisema bana, hiyo Kicks kwa nini iko vifurushi vya juu, kwa nini msiishushe chini? Sasa tunaambiwa tumewasikiliza na tumefanya vile ambavyo walikuwa wametuomba. Hii ni kwenye upande wa channel. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana kwetu. Lakini leo pia tuna furaha nyingine. Siku ya tarehe 28, wakati wananchi Dar es Salaam Young Africa, mabingwa wa kihistoria, watakuwa kwenye pre-season kule South Africa wakicheza na Kaizer Chiefs. Mechi ile tutaionyesha ndani ya SuperSport. Hichi ni kitu kikubwa sana kwetu, na pia kinaenda kujibu mambo yale yale niliyoyasema mwanzo kwamba wateja wetu walikuwa wanatuambia jamani, tunaomba tuwe tunaona hivi vitu, na sisi tumewambia tumewasikiliza. Mechi hii ya Yanga imewezekanika kuja kwenye platform yetu, kwa hiyo tutaionyesha. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na worry tena, utaona mechi ya Yanga ya kwenye hii Toyota, wanaita ni Toyota Cup. Zaidi ya hapo, kumekuwa pia kuna maombi mengi sana Jamani, sisi tunapenda zile movies za Kituruki sijui za Kifilipino zilizotafsiriwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo siku ya tarehe 29, 28 Yanga, 29 kutakuwa kuna tamthilia mpya ya Kituruki iliyotafsiriwa kwa Kiswahili inayoenda kwa jina la The Boy. Itaanza kuruka ndani ya vifurushi vyetu kule ndani ya Maisha Magic Bongo. Maisha Magic Bongo siku hiyo pia kutakuwa kuna series nyingine inaongezeka mle ndani ambayo inajulikana kwa jina la Yolanda. Kwa hiyo hii package nzima na maelezo yote haya ndio yaliyofanya tukawaomba mje ili mtusaidie kwenda kuwaambia wateja wetu tunawajali, tunawapenda na tumewasikiliza. Asanteni sana.